Wake wa urais Tundu Lissu siku 7 kushiriki kampeni baada ya kamati ya maadili kutoa uamuzi wake dhidi ya mgombea huyo. Kamati hiyo imedai kwamba hatua hiyo imepitishwa kwa mujibu wa kanuni. Hata hivyo, bado yapo malalamiko kutoka chama cha upinzani Chadema kuhusiana na suala hilo, huku pia ikielezwa kwamba ni hila za kisiasa. Nimezungumza na mwenyekiti wa kamati hiyo ya maadili ya uchaguzi Emmanuel Kawishe, na kwanza aliyejibu malalamiko hayo kama ifuatavyo.
Kwanza nianze kwa kusema hao wanaosema kwamba tume imemuonea au imemfanyia nini wanakosea, kwa sababu kamati ya maadili ya kitaifa inaundwa na vyama vyote ambavyo vinashiriki katika uchaguzi wa rais. Mgombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo hakuadhibiwa na tume, aliadhibiwa na wajumbe kutoka vyama ambavyo vinashiriki katika uchaguzi wa rais ambavyo vinawaleta wawakilishi kwa mujibu wa maadili. Kamati iliridhika kwamba
Lakini hoja hoja zinazotolewa kwamba hakupewa nafasi ya kufanya utetezi au kujitetea, lakini pia adhabu hii imekuja ghafla bin vup bila yeye mwenyewe kutarajia, kutokana na huko kutopewa nafasi ya kujieleza yeye mwenyewe. Kwa nini ikawa hivi?
wawakilishi wake mawakili wawili walikuwepo wakasimama kutetea hoja, lakini isitoshe hata ushahidi wa video ambazo zilikuwa kwenye YouTube na zilizoletwa na walalamikaji zilichezwa zikaonyeshwa, watu wakaona, wakafikia mwafaka kwamba mtu huyu
Ni maadili gani hayo yaliyozungumziwa mpaka kufikiwa uamuzi huo?
ametoa maneno ya kuchochea, ametoa tuhuma zisizothibitika.
Unaweza kuzifafanua kwa faida ya msikilizaji na kwa faida yetu sisi, kitu gani hasa ambacho kimezungumzwa na Tundu Lissu ambacho kinakwenda kinyume na maadili yaliyopo?
Kwa mfano, yeye alitoa tuhuma kwamba mgombea wa kiti cha rais kupitia Chama cha Mapinduzi ameita wasimamizi wote wa uchaguzi Dodoma, wanapanga njama za kuharibu uchaguzi. Hilo ni jambo ambalo linahatarisha usalama wa nchi na linaweza kusababisha wananchi wasiende kupiga kura, kwa sababu wananchi wataamini kwamba tayari mtu ambaye anaenda kuchaguliwa yupo, ameshateuliwa, tume imeshampanga. Kwa hiyo maneno kama haya yanajenga chuki kwa wananchi na kwa tume.
Wakati mgombea urais wa chama cha CCM anaposimama mahala katika kampeni na kuambia wananchi kwamba ni lazima wamchague mgombea wa chama chake ili wao waweze kupata maendeleo, vinginevyo hawatopata maendeleo. Kauli kama hizo hazijengi chuki miongoni mwa wananchi au ziko sawa kimaadili?
Kamati haiendi mtaani kusaka nani kakosea. Kinachofanyika, wahusika wa maadili ambao ni vyama vya siasa, serikali na tume, hao wakiona kwamba mtu huyu amekiuka maadili, ndio wanaoisababisha kamati ikae. Kwa hiyo kama wagombea vyama vingine wameona mgombea kiti cha rais kupitia CCM amesema maneno ambayo anaona hayana usawa, wana haki sawia ya kuleta malalamiko kwenye kamati.
Emmanuel Kawishe ni mwenyekiti wa kamati ya maadili ya uchaguzi huko Tanzania.
Tanzania imesisitiza kwamba hatua yoyote ya mgombea urais wa chama kikuu cha upinzani Chadema Tundu Lissu kufanya kampeni wakati wa shughuli za kichama katika ama binafsi, kamati yake inaweza kupendekeza hatua za kuchukuliwa kwa sheria zingine za nchi, kwa kuwa mamlaka ya kamati hiyo yanaishia kwenye kusimamisha. Ufafanuzi huo unakuja siku moja baada ya chama hicho kuridhia adhabu ya siku 7 ya kutofanya kampeni kwa mgombea wake Tundu Lissu kwa madai ya kukiuka maadili wakati wa kampeni zake. Lakini mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe alisisitiza kwamba mgombea huyo atapangiwa majukumu mengine kwa kofia ya makamu mwenyekiti wa chama.
Kwamba Tundu Lissu sio tu ni mgombea wa urais wa chama chetu, huyu ni makamu mwenyekiti wa chama, na chama hiki kina kazi kubwa za kufanya za kisiasa na za kijamii. Kwa hiyo Tundu Lissu hatakosa kazi ya kufanya kwa kipindi cha siku 7. Chama kitampangia programu mahususi kama makamu mwenyekiti wa chama kufanya majukumu ya kijamii na kisiasa katika maeneo ambako chama kitapanga, lakini hataendelea na mikutano ya kampeni. Atafanya majukumu mahususi ya kisiasa na kijamii kwa kofia yake kama makamu mwenyekiti wa chama hiki.
Ni mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe akielezea kuhusu adhabu ya mgombea urais wa chama hicho Tundu Lissu. Lakini hili la kumpangia majukumu mengine ya kichama ili hali ana adhabu ya kufungiwa na kamati ya kitaifa ya kimaadili limeendelea kugawa wengi nchini Tanzania. Je, majukumu hayo hayavunji maadili? Na je, kamati ya maadili ya kitaifa itakubaliana na hilo? Awali nimemuuliza hayo katibu wa kamati ya maadili ya kitaifa Emmanuel Kawishe ambaye anaanza kufafanua kuhusu adhabu hiyo iliyotolewa kwa Tundu Lissu.
Kwanza Watanzania wote wajue kwamba huyu mgombea hajaadhibiwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kama ambavyo inavyosemwa, bali ameadhibiwa na wajumbe kutoka vyama vingine ambao ndio wanaunda kamati ya kitaifa ya maadili, na adhabu iliyotolewa ni kwa mujibu wa sheria, kwa sababu maadili yanaundwa kwa mujibu wa kifungu cha 124A cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi, na maadili yameundwa chini ya kifungu hicho na kamati zile ni za kisheria. Adhabu iliyotolewa ni baada ya vyama vyote kujadiliana na kuafikiana kwamba mgombea huyu ametenda kosa na wakamwadhibu kwa mujibu wa maadili, na adhabu ziko ni maadili, na yeye ameadhibiwa kutokufanya kampeni. Sasa kampeni maana yake ni nini? Kampeni ile kwenda kwenye mkusanyiko kwa mtu mmoja mmoja na kuomba ridhaa ya mtu kupigia kura. Kwa mantiki hiyo, amezuiliwa kuendelea na ratiba iliyopangwa kwenye ratiba ile ambayo wagombea wote wa kiti cha rais wanashiriki na hata zile shughuli za kuwanadi wagombea wengine. Lakini ifahamike bayana, kamati ya maadili haina mamlaka ya kumfuta mgombea kwenye orodha ya wagombea kwa sababu kamati ya maadili sio Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Na pili, shughuli za kisiasa ndani ya chama chake kamati haingilii. Kama kuna lingine zaidi hapo ambalo litakiuka taratibu, hilo litachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria nyingine na mamlaka nyingine. Na endapo
Unapozungumzia sio Tume ya Taifa ya Uchaguzi, pengine ungefafanua hapa, kwa sababu kama sio NEC inaundwa na nani kisheria?
nimesema inaitwa kamati ya maadili ya kitaifa ambayo inaundwa na vyama vyote vinavyoshiriki uchaguzi wa rais. Kwa sasa hivi ni vyama 15 na wajumbe wote walikuwepo. Pia serikali inawakilishwa na mjumbe kutoka ofisi ya waziri mkuu, na Tume ya Taifa ya Uchaguzi inawakilishwa na mjumbe mmoja kati ya wale wajumbe 7 ambaye anakuwa ni mwenyekiti wa kamati, na kwenye maamuzi wala yeye hakupiga kura, bali vyama vyote 13 vilipiga kura kwa sababu walalamikaji walalamikiwa hawapigi kura wao. Kwa hiyo Chama cha Demokrasia na Maendeleo kilikuwa na mjumbe na kilileta na wakili mwingine, kwa hiyo walikuwa mawakili wawili wakitetea hoja. Chama cha Mapinduzi nacho kilikuwa na mjumbe na kilikuwa na mwakilishi mwingine kutetea malalamiko. Chama cha NRA kilikuwa na mjumbe na kilikuwa na mwakilishi kutetea malalamiko. Lakini kwa vyama vingine vimebaki, vyote hivyo vinaleta mjumbe mmoja mmoja.
Naam.
Kwa hiyo hiyo kamati inaundwa na vyama.
Tutazame sasa Tundu Lissu ana wafuasi atakapokuwa anaendelea na hamsini zake katika jamii na watu ama tuseme wafuasi wakajikusanya, naye akazungumza naye, iwapo atafanya hivyo litakuwa ni kosa kisheria.
Kama anapiga kampeni anaomba kura ni kosa kama makosa mengine. Kama atawasalimia jamani ya mjambo akaenda zake, hiyo ni taratibu zingine. Lakini maana ya kampeni ni kusimama na kutaka ridhaa ya watu kwa kuwaeleza utakaowatendea, kwa kuwaambia wewe unatamani wa kuruhusu uongozi. Lakini kama amepita akapungia mkono, hata mimi nikipita kwa barabara napunga mkono, hata ukipita unapunga mkono. Kikubwa ni kwamba asifanye kampeni
Endapo Tundu Lissu atakwenda kinyume na kamati ya maadili ya kitaifa ambavyo imeelekeza na ikabainika dhahiri kwamba amefanya hivyo, sasa kamati hiyo itachukua hatua gani zinaweza kumkuta na anaweza kuondolewa katika nafasi ya kugombea urais?
wala hataondolewa. Watu wajue tu kwamba kipindi cha uchaguzi sheria nyingine za nchi hazijanyamaza na vyombo vingine vya nchi havijanyamaza, na maadili yanaelekeza kwamba endapo amepewa adhabu akakataa, basi kamati husika inaweza kuelekeza malalamiko hayo kwenye vyombo vingine vya kisheria.
Ni katibu wa kamati ya maadili ya kitaifa Emmanuel Kawishe kama akizungumza hapo awali.